Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao. Na kusabahi nikitumai kwamba umeshinda vyema popote pale ulipo, ikiwa ni Jumatatu ya tarehe 27 mwezi Aprili mwaka 2020. Karibu kwa taarifa zetu hapa 001 FM Uketo Mwambao, awamu ya saa 3 usiku. Jina langu ni Nixon Kusema. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amethibitisha visa 8 vipya vya maambukizi ya virusi vya korona na kupelekea ongezeko la idadi ya watu walioambukizwa virusi vya korona kufikia 363, 4 kutoka kaunti ya Nairobi na 4 kutoka Mombasa. Watu 8 wamepona virusi hivyo na kuruhusiwa kwenda nyumbani, huku idadi ya watu waliopona virusi vya korona ikifikia 114 na idadi ya watu waliofariki ikisalia kwa 14.
Have some 363 positive cases in Kenya, having today confirmed some 8 new cases. And these 8 new cases come equally from Nairobi and Mombasa, because we have got 4 from Mombasa, and you can see now Mombasa is becoming a concern, an area of concern. And we have got the rest of them from Nairobi, and all of them are Kenyans. All of them are Kenyans. Before it used to be people have traveled elsewhere, but these ones are all Kenyans. But we are also happy because through the work of the very diligent health workers, we have now also discharged some 8 people today, bringing the total of those who have recovered to 114, just about a third.
Aidha, Waziri Kagwe ameongeza kuwa hoteli zitafunguliwa kuanzia saa 11 asubuhi hadi saa 10 jioni. Kando na hayo, wahudumu wa hoteli hizo wataruhusiwa kuhudumu baada ya kupimwa virusi vya korona. Hata hivyo, hoteli hizo zitatakiwa kufuata kanuni zilizowekwa na Wizara ya Afya nchini ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Haya yanajiri siku chache tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuagiza kamati ya kupambana na virusi vya korona kuweka mikakati itakayofuatwa na wahudumu wa hoteli hizo. Wazazi wamehimizwa kuchunga watoto wao dhidi ya kuzurura ovyo mitaani. Salmin Said na taarifa kamili.
Kwa mara nyingine tena, kamati inayoshughulikia dharura ya maambukizi ya virusi vya korona kaunti ya Mombasa kupitia machifu na manaibu wao, wazee wa mitaa na wale wa nyumba kumi, imetangaza kukamatwa kwa watoto wote watakaopatikana wakirandaranda ovyo mitaani. Kamati hiyo ikiongozwa na kamishna wa kaunti ya Mombasa Gilbert Kitiyo imesema watoto watakaopatikana mitaani watachukuliwa na kupelekwa katika karantini za lazima, huku wazazi wao wakihitajika kugharamikia gharama zote kwa siku 14 au zaidi. Kwenye taarifa yake kwa vyombo vya habari, kamati hiyo imewashauri wazazi kuwachunga wanao na kutowatuma madukani ama sokoni na kuonya kwamba atakayepatikana hatasazwa. Hatua hii inajiri kufuatia idadi kubwa ya watoto eneo hilo kuonekana wakizurura ovyo mitaani licha yao kutakikana wasalie nyumbani kutokana na athari za maambukizi ya virusi vya korona inayoripotiwa kuongezeka katika kaunti ya Mombasa. Salmin Said nikiripotia 001 FM kaunti ya Mombasa.
Chama cha elimu kaunti ya Taita Taveta kimepinga kutoahirishwa kwa mitihani wakidai kuwa wanafunzi wote hawajapata nafasi sawa ya kusoma. Edwin Mwadime na mengi zaidi.
Na katika kaunti ya Taita Taveta ni kwamba chama cha elimu cha KNUT katika kaunti hiyo kimeonya kwamba mfumo wa wanafunzi kupata masomo kupitia njia ya kidijitali hakitaweza kukimu mahitaji ya kila mwanafunzi, wakisema kwamba kaunti hiyo ina changamoto nyingi za mawasiliano na hivyo wengi hawana uwezo wa kufuatilia masomo haya kidijitali.
Hatuoni kama yanasaidia yule mwanafunzi wa chini. Kwanza kabisa, na ni watoto wengi, familia nyingi, tukiangalia elimu haijapewa kipaumbele, imekuwa ni kama msukumano. Kwa hivyo saizi ukiambia watu waende waketi wasikize maredio, waangalie TV ambazo hawana, na hata pale ziko muda ule haupatikani.
Na pia wakasema kuwa masomo haya ya kidijitali hayajazingatia mahitaji ya wanafunzi wanaoishi na hali ya ulemavu, kwani wengi watashindwa kupata watafsiri kama ilivyo mashuleni.
Unajua hawa ni watu ambao ni wako na concentration span yao iko ndogo sana. Kwa hivyo hata tukifungua shule tuna hakika mtu atakuwa anaanza zero, maana hata tayari hawatakuwa wanajua kile walikuwa wamefikia. Kwa hivyo ninaomba pia serikali kupitia kwa minister wetu wa elimu ajaribu kufikiria hili swala pia la watu ambao wako na special disability.
Chama hicho kilipongeza hatua ya serikali kuongeza likizo kwa mwezi mmoja zaidi.
So we thank the government, but they need to do more. I think even parents will be ready to go and pick some learning materials and bring them home for their children to continue.
Na pia kiongozi wa wauguzi Taita Taveta alisema kuwa wazazi wanaoendeleza masomo ya ziada kwa watoto wao wakiwa majumbani wakome tabia hiyo mara moja.
Fulani manyumbani. How true we do not know, but if it is happening, please let us stop. Watoto watasoma na watafanya mtihani yao kwa wakati utakapofika.
Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Edmond Mwadime.
Kufika hapo sina budi kutia kikomo na kuhitimisha taarifa hizi siku ya leo. Usikose kujiunga nasi hapo kesho kwa taarifa nyingi zaidi. Ila kumbuka unaweza kufuatilia taarifa hizi kupitia ukurasa wetu wa Facebook at 001 FM. Vilevile unaweza kufuatilia taarifa hizi kupitia mtandao wetu wa YouTube at 001 FM. Sina la ziada kutoka kwangu na kutakia usiku mwema. Jina langu ni Nixon, kusema kwa heri.
Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.